Hakika, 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 hakika mtaona moto.
Rudia, rudia, rudia. Hey, Muhammad hawezi kuwafikisha kwa Mungu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Mwalimu Ndasha, dakika 10 kwako. Nimesikia ati nataka kusilimu. Unajua nikisilimu Ndasha na silimu Onyango wote. Lakini wacha tusilimu kwa hoja tu, msitulazimishie jamani. Karibu.
Aya. Nilikuwa nimekaa nimetulia, ninagojea hoja za pande ya Waislamu za kuonyesha Mtume Muhammad atawafikisha kwa Mungu wa kweli, lakini hoja alizotoa mwalimu wenu kwangu mimi ni dhaifu, kwa sababu niko na hoja za nguvu zinazoweza kuvuja hoja zake, na naomba mnisikilize kwa makini. Kwanza, kitu cha kwanza, amekubali katika kujitetea. Unajua, katika debate unapoachiwa hoja unatakikana kujibu hoja hiyo ulioachiwa, alafu unajenga ya kujiokoa. Sasa Anwari alitolewa hoja na Onyango ya kwamba Wakristo wale wanaomfuata Yesu wameandikwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Yeye akaja akasoma Biblia ya Imprimatur Commentary ambaye inaeleza ya kwamba Mungu ameandika majina ya watu wote katika kitabu, lakini kuna wale wanaofutwa kulingana na commentary. Sasa hiyo aya kama hatujaingia commentary inaeleza habari za Musa. Musa alikuwa anasema, Mungu nifute katika kitabu hicho ulichoandika. Mungu akajibu akasema, yule aliyenitenda dhambi huyo ndiyo ninayemfuta katika kitabu changu. Sasa mimi kile nilikuwa nagoja Waislamu majina yao yanapatikana kwenye kitabu cha uzima mbinguni, lakini sijapata. Sasa msomaji, nipe Ufunuo wa Yohana 20:15 inasemaje?
Inasema 15.
Ufunuo 20:15.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana.
Aha.